Tumeshinda kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Prophet Joseph Minja wa huduma ya Nuru Ulimwengu kwa mataifa yote au Light of the World. Tunaendelea na masomo mbalimbali. Nilikwambia sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, anasema tukajifunze kutoka kwake. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kutoka kwa Kristo. Mimi wewe ni wanafunzi wa Yesu Kristo, tunajifunza kwa Yesu Kristo mambo mbalimbali kuhusiana na imani na kuhusiana na yale maisha tunayopaswa kuyaishi katika ulimwengu. Vita ulionayo wewe ni kwa sababu ya hatima ulionayo. Hatima yako ukitaka kuijua, angalia vita unazopigana nazo. Ukubwa wa vita unayoipitia wewe ni ishara una hatima kubwa sana katika maisha yako. Mfano, Yesu Kristo amezaliwa, kipindi tu anazaliwa, Herode anatuma ujumbe, watoto wote wenye wa kiume wauawe. Angalia, ili mlazimu watoto wa kiume wauawe. Musa anaitwa na Bwana, anazaliwa, watoto wa kiume wote wadogo waliozaliwa wa kiume wanatakiwa wauawe. Sababu ya nini? Angalia hatima alizobeba katika hii dunia. Unaweza ukawa unapitia vita kubwa sana, ni ishara una hatima kubwa sana. Hautakiwi kukata tamaa unapoona unapitia vita kubwa. Unatakiwa ndio iwe ishara kwamba unaingia kwenye msimu wa hatima kubwa kuliko ilivyo kawaida. Mwangalie mtu anaitwa Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia 1:5 anasema, kabla kuwepo kwenye tumbo la mamako Yeremia nilikutakasa nabii wa mataifa kwa kusudi la kung'oa kuharibu. Yeremia alipitia changamoto. Ni nabii anayefahamika kama nabii wa maombolezo. Anaomboleza sana, nabii alipitia magumu. Kwa hiyo hatima yako ni matokeo ya vita, ukubwa wa vita ulionayo. Kuna vita za kuzikimbia na kuna vita za kutokukimbia. Yesu alipozaliwa tu, Yusufu akapewa kwenye ndoto, akaambiwa Herode anataka amuue mtoto, amchukue mtoto akimbilie Misri. Wakati huo alikimbia vita, lakini kuna wakati ambapo hakuukimbia Yesu vita. Wakati ambapo saa imefika ile hatima yake ende kuitimiliza pale msalabani, hakuikimbia ile vita, akaifuata ile vita. Wanaenda kumkamata alfajiri, Yesu anauliza mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanadondoka chini mpaka mwisho akakubali, wakamkamata, akaenda kulitimiza ile kusudi alilokuja nalo duniani. Kwa sababu Yesu anasema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Mimi na wewe tumekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hayazuiliki. Inawezekana na kuzuia kwenye kazi yako, inawezekana kwenye ofisi yako kuna vita unaipitia, inawezekana kwenye biashara yako kuna vita unaipitia, inawezekana kwenye masomo yako kuna vita unaipitia, inawezekana kwenye uchumba wako kuna vita unaipitia. Nataka nikwambie hivi, usiogope hiyo vita. Pigana vita vilivyo imara, imani uilinde na vita uishinde kwa jina la Yesu. Hatima yako ndio inawindwa, unawindwa wewe na lile kusudi Mungu alilokuumbia. Na makusudio ya Mungu ni kama mafuriko ya maji. Hata ukuta uwe imara kiasi gani, maji yakija yanauvunja na kusambaratisha, hata iwe miamba, mafuriko yanavunja vunja. Hatima yako ni kubwa, mtu wa Mungu. Hautakiwi kukata tamaa. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana umevunjika moyo, inawezekana umekosa mtu akukushika mkono, lakini mimi na neno moja nikuambia kutoka kwa Bwana ya kwamba hivi, wale wamngojeao Bwana watapokea nguvu mpya. Isaya anasema kuna Isaya 40:31, wamngojeao Bwana watapokea nguvu mpya. Sisi hatumngojei, sisi tayari uko ndani yetu. Nguvu mpya iko ndani yako, ni wewe kwanza kuamuru. Haijalishi anakupiga vita kiasi gani, haijalishi anakusema kiasi gani, haijalishi anakusimanga kiasi gani. Yule aliye ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani. Yule Mungu aliye ndani yako ana mamlaka kuliko wachawi wote, kuliko waganga wote. Inatakiwa tu majira ya vita wewe unyamazishe ile dhuruba, umwambie Bwana, hii dhuruba nainyamazisha kwenye kazi yangu, dhuruba kwenye ofisi yangu nainyamazisha, dhuruba kwenye biashara yangu nainyamazisha. Lakini wewe umezaliwa kushinda, una nguvu za kumshinda shetani na hila zake. Unachotakiwa ujue ni nini? Ile majira ya vita unayoiona kwenye maisha yako ni majira ya kuingia kwenye msimu mkuu wa kutimiza hatima yako. Kadri vita inavyoongezeka kwenye maisha yako, kadri maadui wanavyoinuka kwenye maisha yako, kadri watesi wanavyoinuka kwenye maisha yako, ndio kadri inavyoonyesha dalili ya mafanikio yako ya kushinda vita kwa karibu sana. Unachotakiwa nini? Uwe na neno la Bwana. Daudi anataka kwenda kupigana vita, anatafuta nabii, uko wapi? Anipe neno la Bwana la kuniombea kuhusu hii vita naenda kupigana. Ukiwa na neno la Bwana una ushindi. Na neno la Bwana anasema nini? Usiogope. Hatima yako ni kubwa, hatima yako ni kubwa. Mungu ana kusudi la wewe kukuumba kwenye hiyo ardhi. Mungu ana kusudi la wewe kuwepo katika hiyo nchi. Mungu ana kusudi la wewe kuwepo kwenye hiyo familia, hata kama waliokudharau ni ndugu wa damu.
Yawezekana ni ndugu wa damu, yawezekana ni wazazi, yawezekana marafiki, yawezekana mume wako, mke wako anakudharau, lakini ajui. Laiti angejua karama za Mungu ni nani anayemdharau, angetubu na kuomba, maana Bwana ameweka vitu vya thamani ndani yako. Kwa nje unaonekana tu mchovu mchovu, lakini ndani wewe ni hazina ya Bwana kwa wakati ule Bwana aliotarajia na aliokusudia katika maisha yako. Ninachokusii, vita haitaisha, vita zitaongezeka. Kuwa imara, uwe na moyo mkuu wa kushinda hiyo vita. Haijalishi silaha anazotumia, haijalishi silaha anatumia aina gani na ukubwa gani na nguvu gani. Tunachokijua sisi ya kwamba sisi tuna Mungu aliye mkuu, sisi tuna Mungu mweza wa yote, na neno la Mungu ni silaha, tena neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, tena neno la Mungu ni nyundo. Nachokusii, hata kama wainue vita marafiki na ndugu na jamaa wakurudishe nyuma, usiogope, uko na Yesu. Yesu atakushindia hiyo vita, na kwa damu ya mwana-kondoo tumemshinda shetani na nguvu zake. Kila kilichozaliwa na Mungu kimezaliwa kushinda ulimwengu. Hatima yako inawindwa na hao adui. Hao adui hawana shida na ndoa yako, wana shida na kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Hao adui hawana shida na masomo yako, wana shida na kile kitu cha thamani Mungu alichokiweka ndani yako. Hao marafiki hawana shida na vitu vyako, wana shida na ile hatima, ile karama ulio ndani yako. Ninachokusii, linda sana hiyo Mungu aliyokupa karama au kipawa au baraka Mungu alizokupa kwenye maisha yako. Ninachokusii, endelea kumtumainia Bwana, na kadiri vita vinavyoongezeka, isiwe nafasi ya kukurudisha wewe nyuma, iwe nafasi ya kuvaa silaha na kusonga mbele. Wanajeshi wanapokuwa vitani, hata kama mmoja wao akafa, wao hawashuki chini kuhangaika sana na yule alokufa. Wakati maadui wanakuja, wanaendelea kuzishika silaha na kuzikoki na kwenda mbele kwa mbele. Na mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo, una jeshi ambalo ulioni wewe. Songa mbele, songa mbele kwenye kila eneo la maisha yako, ikiwa kwenye mahusiano yako mchumba amekuacha, amefanya kitu chochote kile kimeumiza moyo wako, simama. Wewe ni mwanajeshi wa Bwana, wewe ni jeshi la Bwana. Mungu anataka aanze kuachilia vile vitu vya thamani alizoweka ndani yake. Maanake Biblia inasema Mungu anafanya kazi na wale wapendao katika kuwaletea mema yote. Mungu anataka afanye kazi na wewe katika kumtumikia. Usiogope silaha, usiogope maneno, usiogope vita. We songa mbele, mtu wa Mungu. Na mimi nakuhakikishia, baada ya kusikia haya maneno na kuisikia hii sauti ya mtu aliye nyikani, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, imani itaongezeka, nguvu itaongezeka, na utajua ya kuwa wewe una hatima kubwa katika familia yako, una hatima kubwa katika taifa lako, una hatima kubwa katika ndoa yako. Simama!